Kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali na taasisi binafsi katika sekta ya afya, bila shaka mahitaji ya wataalamu nayo yanaongezeka. Hadi kufikia Julai 2022, kuna vituo vya huduma za afya 14,709 vikijumuisha zahanati, vituo vya afya, hospitali na maduka ya dawa. Sekta binafsi kama kilivyo Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi City College haiko nyuma kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha kuna mahitaji sahihi ya wataalamu wa kada ya famasi ambao mahitaji yao ni makubwa. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa wataalamu wa kada ya famasi waliosajiliwa ni 7621 kati ya mahitaji ya wataalamu wa kada hiyo 35,085 na kisi ikiwa ni wataalamu 27,464. Takwimu hizi zinajumuisha wafamasia, mafundi dawa sanifu na mafundi dawa wasaidizi.
Sasa kumekuwa na ongezeko la idadi, lakini mifumo ya kuwachukua haijabadilishwa. Kwa maana ya kwamba ukienda kwenye mfumo wa serikali, ajira zinakwenda kwa ikama, mahitaji na yameandikwa. Kwa mfano, unaambiwa hospitali ya wilaya iwe na wafamasia wawili, hospitali ya mkoa labda iwe na wafamasia wanne. Sasa ukija kuangalia mahitaji halisi ya huduma za kifamasia, unakuta hiyo idadi iliyoonyeshwa kwenye ikama haitoshi. Sasa kwa mwajiri kama serikali hawezi tu kwenda akafanya maamuzi bila kubadilisha kwanza haya maandiko.
Itakumbukwa wataalamu wa kada ya famasi ni zaidi ya kugawa dawa katika dirisha la dawa ama duka la dawa.
Mgonjwa ameandikiwa dawa, lakini kafika mbele ya mfamasia ikaonekana huyu mgonjwa hawezi kumeza dawa kwa sababu ya mfumo wake wa chakula, hawezi kumeza kitu kigumu. Kwa hapo itamlazimu mfamasia amwelekeze mteknolojia dawa ni nini kinatakiwa kufanyika, au fundi dawa sanifu ni nini kinatakiwa kufanyika kuibadilisha ile dawa kutoka katika mfumo wa kitu kigumu kuupeleka kwenye mfumo wa kitu majimaji ili iweze kupita.
Katika maandalizi ya kufikia kiwango hicho cha ubora, wanafunzi wa kada hii ya famasi katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi City College huandaa kwa majaribio dawa aina mbalimbali. Hapa wanaandaa dawa ya kinywa hydrogen peroxide mouthwash kwa kutumia mwongozo kwa mfumo wa swali ambalo linakokotolewa na kupatikana vipimo halisi vya kemikali zinazohitajika.
Gilbert ataendelea kutuonesha hatua hadi hatua. Atapima 3 mils za hydrogen peroxide kwa kutumia pipette. Anaiweka katika bika. Kwa kuwa tumeambiwa tutengeneze 30 mils of hydrogen peroxide mouthwash, kwa hiyo zilizobakia ni 27 mils ya distilled water. Ataenda kuchanganya ili ingredient ya hydrogen peroxide na maji vichanganyike kiwe uniform, kiwe kitu kimoja. Tunaweka katika plain amber container au plain colored container. Kwa sababu gani tunaweka katika plain amber container? Kwa sababu hydrogen peroxide ikiwekwa katika container yenye glass kama hii inaweza kureact na light ikawa disintegrated au ikaharibika. Emanuela ameshatutayarishia lebo yetu ambayo hiyo hapo ni taarifa muhimu, jinsi gani atumie, jinsi gani asitumie, kwa nini afanye hiki, kwa nini asifanye hiki.
Bila shaka ni wakati wa kuzingatia pia umuhimu wa kuzalisha wataalamu na kuwatumia kwa uwiano sawa na mahitaji. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.